Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, nukta mitatu mkutano kwa zote mtoni kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady, akitokea zake huko South Africa, lakini kwa sasa yuko zake ZAMBIA pamoja na mpenzi wake. Juma Lokole, watu wanamwambia kwamba wewe sasa hivi Juma Lokole umeshakuwa ni mnafiki, umeshaanza kumpondea mwanadada Zari the Boss Lady kwenye kipindi chako cha ICU. Unakuwa unamsifia Hamisa Mobetto, unasema Hamisa Mobetto sasa hivi ni mzuri kuliko Zari the Boss Lady. Zari anazidi kushuka, Hamisa anapanda kwa sababu ana date na Kevin, mara ana endorsement nyingi, lakini Zari siku hizi yeye kuonekana na date na Shakibu basi amedrop. Juma Lokole hizo kauli alizitoa kwenye kipindi chake cha ICU. Sasa mashabiki wanakuwa wanasema kwamba apunguze shobo, apunguze shobo kwa Zari, maana umeshamkataa na umesharudi kwa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo lazima tukwambie ukweli, hatutaki, hatuna muda na wewe tena. Juma Lokole ameweza kuposti video ya Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake na kaja kusema kwamba wacha wacha we penzi kidali, penzi kidali, mambo ni mengi. Wanasema kwamba ila wanapendeza, lakini au macho yangu, au ni macho yangu tu sababu sina wivu na mtu, ila wamependezana kweli kweli. Yaani mimi napenda hii kapo yao. Huyu ukiangalia anajiita ni Zuchu Mondi kapo, ila anasema kwamba wanapendezana Zari pamoja na Shakibu jinsi ambavyo wanaishi. Wasema kwa kweli kabisa wanapendezana, wala sio utani. Wasema wanapendezana sana tu. Mimi mwenyewe ninaionea wivu hii kapo. Ningekuwa na mpenzi wa namna hii nadhani ningekuwa na furaha kweli kweli. Nampenda Zari siku zote, yuko sexy, mwanamke moja safi. Wasema wazee wanafaidi kuliko vijana. Yaani Zari the Boss Lady anaonekana anaishi maisha mazuri. Wasema wazee ukiwaona utawajua. Zari sio mzee wewe, tafuta wazee mjinga. Wasema lazima waposti, utapata vipi matangazo Juma Lokole? Tunajua unajipendekeza, unaumia lakini inabidi ufanye hivyo. Zari juzi umemsema kwamba ameshazidiwa na Hamisa Mobetto, lakini leo hii unampost ili uweze kupata comments na matangazo. Mjinga, tunakujua. Kuna wapuzi wanafaidi sana hii dunia. Yaani huyu jamaa katika vijana ambao wanafaidi kwa sasa, basi huyu kijana ni namba moja kabisa. Anamfaidi Zari, anafaidi pesa za Zari, anafaidi kila kitu cha Zari. Yaani mpaka natamani ningekuwa ni mimi, hiyo bahati ingeniangukia mimi, basi ningekuwa namshukuru Mungu kila kukicha, maana ni bahati ya mtende jamani. Kupata mwanamke kama Zari the Boss Lady ni bahati ya mtende, huyu jamaa anakwambia. Nasema ila Zari huyu mwanaume atamfilisi sana. Kila anaposafiri anakwenda naye, amlipie kila kitu kuanzia air ticket mpaka maji ya kunywa. Kikweli Zari mwanaume atakufilisi. Tafuta wanaume wenye pesa. Wasema wewe umejuaje? Kwani ndio accountant, wewe ndio accountant wa Zari, wewe ndio mhasibu. Acha kelele, kila mtu apambane na hali yake, acha kuingilia maisha ambayo hayakuhusu. Nyamaza, timu yake isikusikie. Wanasema kwamba haka jamaa kwa hiyo shule kameamua kuacha. Watu na mambo. Kwamba huyu jamaa ameamua kuacha shule kwa sababu Mange Kimambi alisema kwamba nani alisema, Redina alisema kwamba kijana ka high school. Wasema kwamba haka kajamaa kwa hiyo sasa hivi ndo kanafaidi mali. Wasema huyu huwa anapenda kumnyonga, huwa anapenda kumnyonga Zari kila wakati. Wasema kwamba Juma huyu kijana anafedi sana, anafedi jamani, zigo lote hilo limefungwa fungwa. Yaani mimi ningekuwa ndo mimi nimepata nafasi hii, mimi hapa mimi. Basi wangeomba poa Tanzania. Matokeo ambayo ningewapiga mpaka mngekimbia nyie wapuzi. Wanasema kwamba mama kama huyu mimi namzagamua mpaka anaomba po. Nikipata bahati ya kumpata mwanamke huyu, kwa kweli mimi mtanisamee tu. Huyu anasema kwamba tiga, so kama mzagamue hata hitaji wanasema kwamba labda kama aise, mambo ni mengi. Wanasema kwamba du, ushaweka wazi mimi hivi maia, okay. Wanasema kwamba kuna wapuzi wanafaidi jamani dunia.
Wanafaidi kweli kweli. Yaani huyu mwamba anafaidi sana. Zari tayari ni mjamzito inaonekana. Hivi nyie mnamuona kama navyomuona mimi? Wasema wewe tena Juma Lokole, mtu na fala wake. Kama Zari alivyotuambia huyo ni fala. Wamerudi upya kwa kazi. Wasema kwamba mzee uneruhusiwa na bosi wako kuposti mshahara la maskini. Sasa kwamba Wema katuharibia watu, kila mtu alitaka ule msambwanda, ila yeye akaenda kujikomdesha, wenzake akawacha kule kule na matumbo yao. Unasema kwamba Zari kote umependeza, lakini usingefanya surgery miguuni, naona kabisa hauko na confidence tena. Unasema kwamba hii game alingependeza kama Diamond naye angepata shangazi lake, huku Zari kule Simba, mambo yangekuwa ni moto kwelikweli, tena ingekuwa ni matamu. Lakini sasa hivi Diamond mwanamke wake huyo hana hata amshamsha, amepoza kwelikweli. Wanasema kwamba Zari kote umependeza. Anasema huyu kaka anafurahia kwelikweli. Miongoni mwa wanawake ambao wanafaidi penzi, basi Zari the Boss Lady anafaidi kwelikweli. Ni kijana au ni mzee, sisi hatutaki kujua. Kikubwa anafaidi tu, kikubwa anaenjoy sana. Mimi nasemaje? Na mimi nikipata pesa na kuja kuwa kama Zari the Boss Lady, nipate mwanamke ambaye ni mzuri, mwanamke ambaye ana pesa, mwanamke anayejielewa, mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Nasema kwamba ni swala la muda tu, na mimi nitapata wa kwangu nifurahie penzi kama ambavyo wanafurahia wengine. Kwani mimi nafeli wapi jamani? Mimi nafeli wapi? Unaweza kuwa unafeli Kamanga, unafeli Busisi, unafeli Kigamboni, unafeli popote, unafeli Bukoba, visiwani kule. Wanasema kwamba penzi limetaradadi, mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, asijue una maoni gani, wewe comment yako hapo chini tumeona. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umejihakikishia kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Usisahau kuenjoy taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me kwa updates zaidi na zaidi. Ciao.